Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa tunapolisikia neno lake. Amini. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu wetu, Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa siku hii njema uliotupa sisi watoto wako katika usharika huu wa Mbaramo na mitaa yake yote, kukutana katika mtaa huu wa Ngulwi kwa ajili ya tendo kubwa la kipaimara na ubatizo na hata kufungua nyumba ya mtumishi na ibada hii. Sante kwamba Bwana wewe unatujua sisi watoto wako, unatusamehe dhambi zetu na kutuita kila itwapo leo tukatumike mbele zako. Kawe pamoja nasi tunaposikia neno lako la uzima katika mahali hapa. Roho wako Mtakatifu aliye mwalimu wa kweli akatufundishe kweli yako, na kweli hii tuweke huru, nasi tukawe sehemu ya atakao urithi uzima katika Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Neno tunalopewa siku ya leo ni kutoka waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 mstari ule wa 17 na wa 18. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 17 na wa 18, nami nasoma katika jina la Bwana. Lakini mtu akiwa na riziki ya dunia kisha akamuona ndugu yake ni mhitaji, akamzuilia huruma zake, je, upendo wa Mungu wakaaje ndani yake huyo? Watoto wadogo, tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo na kwa kweli. Amen. Niombe kikundi cha tarumbeta kifike hapa mbele na ngoma ili tuwatumbuize washarika hawa kwa siku hii ya leo. Tarumbeta wote mfike hapa, vikundi vyote. Haya, hebu tusikilize sasa. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Hakika ni Yesu Kristo ndiye anayegonga siku ya leo katika milima hii, ndiye anayetusalimu na kipekee anatusalimu sasa kwa neno lake. Bwana asifiwe sana. Niwapongeze zaidi kwa kazi hizo mlizozifanya katika usharika huu, mkuu wa jimbo na mchungaji wa usharika na washarika wote. Ujenzi wa nyumba hii ambayo mmeijenga mahali hapa ni kuonyesha kwamba mnashikamana katika kazi ya Mungu ndani ya usharika huu.
Kaendeleeni kufanya hivyo kwa ajili ya utukufu wake, mkifanya na makubwa mengi zaidi. Kupongeze Mchungaji Samuel Chalamila kwa kweli kwa kazi kubwa unayoifanya, na umesema mwenyewe kwa sababu tunalipia ada mtoto wa shule. Ni kweli kuna wengine nimewaita kwa sababu ada haikwenda sawa sawa. Wengine wako hapa, hatutawataja majina hapa. Hatutawataja majina, lakini Mchungaji Chalamila hatukumuita. Naomba tumpigie makofi Mchungaji Chalamila. Wale niliowaita wako hapa, nafikiri wanajijua. Wanapambana. Wanapambana. Lakini usharika huu umepambana zaidi. Tena nimesikia yule mtoto anayesomeshwa pale Lwandai anatokea mtaa huu wa Nguli, si ndivyo? Bwana asifiwe sana. Endeleeni kufanya hivyo, na basi mkiweza kutuma na wengine zaidi mnaweza kufanya hivyo. Mungu awabariki sana. Ingine niwajulishe juu ya ugeni mkubwa unaotujia kwenye dayosisi yetu. Ndugu zangu, tunamshukuru Mungu kwamba katika juma lijalo tutampokea mkuu wetu wa Kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania. Mkuu wa KKKT ataitembelea dayosisi yetu. Baba Askofu Dr. Frederick Onaeli Shoo ataitembelea dayosisi yetu kwa mara ya kwanza katika ziara maalum ya kikazi. Kwa hiyo tutampokea siku ya Jumatano pale Bwiko akiingia katika jimbo letu la Tambarare na kufanya majukumu mbalimbali. Tuendelee kuombea ziara hii muhimu. Atafika kwenye vituo vichache sana. Senta yetu ya jimbo la Kaskazini pale Mlalo atafika, na senta ya jimbo la Pwani kule Tanga, senta ya jimbo la Tambarare pale Korogwe, na senta ya jimbo la Kusini pale Soni, na baadaye pale Cathedral Lushoto. Tuombee sana ujio wa mkuu wetu wa kanisa. Na mwisho, ndugu zangu washarika wa Mbaramo, najua hivi karibuni mlipata ajali mbaya iliyotokea katika milima yetu. Tulipata taarifa ile na sisi tulihusika kama diocese kutoa salamu. Nilimtuma mkuu wa jimbo, najua alifikisha salamu zangu huku na wale wengine waliohusika. Na tunajua katika gari ile walikuwepo hata washarika wetu, lakini mjumbe wa halmashauri kuu ya diocese Mwalimu Shemndolwa, na sisi tulituma gari mara moja ikaja pale Mnazi kumchukua Mwalimu Shemndolwa na kumpeleka Lushoto na baadaye kumpeleka Dar es Salaam, na amepata matibabu na kwa kweli anaendelea vizuri, afya yake inaendelea kuimarika. Bwana asifiwe sana. Mungu aendelee kuwapa faraja yake wale mliopata misiba hii, tukijua Mungu mwenyewe yeye ndiye anayetoa faraja ya kweli. Na kwa kuitwa kwa wenzetu, basi tuandae maisha yetu, maana Bwana anatuita kwa wakati wake, na jina lake liendelee kuhimidiwa. Amina. Ndugu zangu, kwa kuwa tuko kwenye ibada hii kubwa ya kipaimara, tutafakari kwa kifupi sana neno la Mungu. Ujumbe wa neno la Mungu la siku ya leo una mambo makubwa sana. Lakini miongoni mwa mambo haya yalihubiriwa na kwaya. Niliona kwaya zilipoimba hapa zimegusa kwa sehemu yake. Zimegusa. Kila waimbaji waliposimama waliendelea kutoa maonyo hayo kwa jamii. Nyimbo tulizoimba zimeendelea kutoa maonyo kwa jamii. Na hili ni jambo kubwa. Na yule aliyejiita babu nani Hiza Sheiza. Babu Sheiza alipoonya vijana sijui wasilegeze suruali, wasivute bangi, ndio mafundisho hayo ya siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mimi najazia mambo machache miongoni mwa yale tuliyosikia siku hii ya leo. Na ukiangalia kichwa cha kanisa kinachotuongoza katika kalenda yetu katika siku hii na juma lijalo kinasema amri mpya nawapa, mpendane. Amri mpya nawapa, mfanye nini? Mpendane. Na Yesu alijua anapokuja na amri mpya hii, alikuwa anajua kwamba ukimpenda mwenzako hutamuibia, ukimpenda mwenzako hutamuumiza kwa njia yoyote. Ndio maana anasema hii ni amri mpya nawapa, mpendane. Sasa huyu anayeandika, huyu Yohana huyu anayeandika Alikuwa ni miongoni mwa wanafunzi 12 wa Yesu. Wale wanafunzi 12 wa Yesu, mmoja aliitwa Yohana. Tena wanasema yeye ndiye aliyekuwa na umri mdogo kuliko wote. Mwana wa Zebedayo huyu alikuwa ndio kadogo kabisa miongoni mwa wanafunzi. Na mahali pengine katika Agano Jipya ameitwa mwanafunzi yule ambaye Bwana alimpenda sana. Nafikiri kwa ajili ya udogo udogo wake, Yesu akikaa na wanafunzi wake hivi, yeye anakwenda kukaa naye, na mara nyingi amepakatwa, amemlalia kifuani. Ukiangalia Agano Jipya, hasa Injili ya Marko inamtaja mara nyingi katika mtindo huo. Huyu Yohana sasa amekuwa, Yesu amekufa, amefufuka, yeye ameendelea kuwa na umri. Sasa alipozeeka sana, ndipo akaandika nyaraka hizi. Na katika Agano letu Jipya, Agano Jipya ambalo lina vitabu jumla 20 na ngapi watoto wa kipaimara? 27. Bwana asifiwe sana. Na lile la kale lina vitabu vingapi? 39. Jumla vyote vya Biblia vinakuwa vingapi? 66. Utafikiri mlijua kwamba nina maswali haya. Naomba tuwapongeze watoto wetu kwa kujibu vizuri. Bwana asifiwe. Hasa katika vitabu 27 vya Agano Jipya, huyu Yohana huyu ameandika vitabu vitano peke yake. Vitano. Huyu mwanafunzi. Kwanza ameandika ile Injili ya Yohana. Injili ya Yohana Mtakatifu. Halafu ameandika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Ndiyo yeye anatajwa. Ameandika kile. Halafu akaandika hizi nyaraka tatu. Waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa pili wa Yohana, waraka wa tatu wa Yohana. Yeye ameandika peke yake hivi. Na ukiviangalia hivi vitabu hivi, karibu vyote vinafanana ujumbe wake. Vinafanana fanana kwa sehemu kubwa. Na lililo kubwa, vinaleta upendo wa Mungu kwa wanadamu. Upendo wa Mungu kwa wanadamu kwa jinsi ya pekee sana. Hata anavyoanza pale mwanzoni katika Injili ya Yohana, anaonyesha upendo wa Mungu kwa wanadamu. Ukiangalia katika kitabu cha Ufunuo, anaonyesha upendo wa huyo Mungu mkuu kwa wanadamu wanapoteswa na watawala wa dunia hii, bado upendo wa Mungu unasimama. Kwa hiyo vinaunga huo upendo huo. Na tena ukiangalia tena kwa macho mengine, wanasema ile Injili ya Yohana mlango wa 3 unafanana kabisa na waraka huu wa kwanza wa Yohana mlango wa 3. Hata mistari yake ilivyofuatana inafanana fanana. Na kipekee mstari wa 16, mlango wa 3 mstari wa 16 wa Injili ya Yohana unasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, naye akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Hiyo ni Injili ya Yohana mlango wa 3 mstari wa 16. Ukija katika waraka wake wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 16, anabadilisha maneno kidogo, lakini anazungumza hayo hayo. Anasema, katika hili tumeifahamu pendo la Mungu, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake. Yaani si anasema kule amemtuma mwanae pekee, aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili yake na kwa ajili ya hao ndugu zetu. Kwa hiyo maneno ya upendo Mungu alivyoutoa uhai wake kuupenda ulimwengu yanarudiwa tena katika Injili, katika waraka huu wa 3 wa Yohana. Kwa hiyo zinafanana. Na naeleza haya kwa umakini ili msikilize vizuri vijana, kwa sababu siku hizi kuna mafundisho mengi yanayopita pita, tena watu wasiojua vizuri kweli ya neno la Mungu. Sasa huyu Yohana alipoandika nyaraka hizi alikuwa mzee sana. Alikuwa mzee hata kujifahamu wakati mwingine alikuwa hajifahamu. Hapo baada hasa yule mwaka wa 90, 92, baada ya kuandika nyaraka hizi, sasa Yohana amezeeka sana. Alikuwa na mkongojo wake anatembea. Anatembea barabarani. Watoto wakimwambia baba Yohana shikamoo, yeye baadaye ya kusema marahaba anasema tu watoto wadogo pendaneni. Alikuwa na neno lake hilo tu. Haya mzee Yohana umeamkaje? Asema watoto wadogo pendaneni. Babu Yohana leo umekunywa chai mahali popote kuna mtu amekupa chai, asema watoto wadogo pendaneni. Tena ukisoma katika mistari ya somo la leo, Ule mstari, somo hili la leo, maneno hayo yanarudiwa akiwaambia watoto wadogo. Ule mstari wa 18 anasema watoto wadogo tusipende kwa neno na kuendelea. Kwa hiyo alishikwa na maneno hayo, watoto wadogo pendaneni. Na ndio maana siku hii tunapopewa somo hili, amri mpya nawapa, tunaingizwa katika sehemu hiyo ya kupendana. Amri mpya nawapa, mpendane. Ndugu zangu, katika amri hii tunahimizwa kuwa tusipendane kwa neno tu au kwa midomo tu, bali tupendane kwa dhati. Yohana anakaza mambo makuu mawili, naomba niyataje kwa haraka katika somo hili. Na jambo la kwanza anasema, basi katika upendo huo ukiwa na vitu na mwenzio ukimkuta anahitaji, mpe. Kama una kitu mwenzako anahitaji, mpe. Hapa tunafundishwa tusiwe wachoyo. Kama wewe umevuna mahindi, mwenzako analala na njaa hapo, mgaie, mpe, asilale na njaa. Ukiwa na chakula kingi, wagawie wenzako wasilale njaa, wape. Ukiwa na nguo nyingi, wagawie wahitaji. Ujue kuna wakina mama wana nguo nyingi hizo, wana nguo nyingi kweli, lakini kumgawia jirani yake hapendi. Tena wakina mama siku nyingine hata Jumapili anachelewa kwenda kanisani, maana anachagua hangizuke hichi kitenge hichi, hangizuke hichi, anachelewa mpaka kwenda ibadani, lakini kugawia wenzake hawapi. Neno lasema msipende kwa kinywa tu, bali wapendeni kwa moyo. Wale wahitaji wapeni. Ndugu zangu, dunia hii tumezungukwa na wahitaji wengi, tuwape. Tusiwape kisogo, bali tuwape mahitaji mbalimbali. Tukiwasaidia tutapata baraka nyingi kutoka kwa Mungu wetu. Tuwasaidie yatima. Tuna kituo cha watoto yatima pale Irente. Sijui ni mara ngapi umeamua kwenda ingalau pale kuwasaidia watoto. Tunaona sharika baadhi siku hizi wanapanga kwa mwaka ratiba yao ya kwenda Irente kuwasaidia watoto. Wazee na washarika mbalimbali wanachanga vyakula, nguo, sukari, mafuta, sabuni kupeleka. Tuwe na moyo huo wa kuwasaidia wengine. Tukiwasaidia tunapata baraka. Tusigeuze shingo zetu pembeni kwa kuwa wahitaji ni wengi. Lakini jambo la pili Yohana analotaka kutufundisha, anasema tusipende kwa neno tu, bali kwa tendo. Maana ukimwambia tu nakupenda lakini humsaidii, huko ni kupenda kwa neno tu, sio kwa tendo. Toa chakula kwa wahitaji wanaohitaji, sio kwa maneno tu kwamba nakuombea. Tena siku hizi Wakristo wengi wameshikwa na jambo hili la kuombeana sana. Sisemi kwamba ni jambo baya. Watu wanakwenda kumuona mgonjwa, kumtembelea mgonjwa, anaumwa sana, wanaungana tu wasema jamani, mgonjwa wetu aendelee kutulia, tunamuombea. Hamtoi chochote jamani, mnamuombea tu huyu mgonjwa. Hamtoi chochote mgonjwa yule, maana wapo wagonjwa humu. Hamshirikiani hata kumbeba, kumpeleka iwezekana afike hospitalini, ninyi mnamuombea tu. Inaonyesha kwamba mnaingia katika uvivu mkijidai mmejificha nyuma ya maombi. Tutoe chochote badala ya kuhimiza maombi tu, huku tukimuombea, maana Mungu wetu ndiye anayetenda yote yaliyo makubwa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tumia mali zako. Tena muonyeshe mwenzio hata fursa mbalimbali zilizopo. Huko ndio kupendana. Nimepita hapo chini nimeona watu wanalima tangawizi, tena wengine wametega mipira kwenye maji wanamwagilia vizuri, hawategemei mvua tu. Kama umeona fursa hiyo, basi mjulishe na mwenzako alime tangawizi kwa wingi. Kama ni maharage, muonyeshe mwenzako. Yaani usiwe na choyo sana kwamba nifaidi, ninufaike, nitajirike mimi peke yangu tu. Muonyeshe na mwenzako fursa hiyo. Siku hizi kuna benki zile wanaita vikoba, sijui kama huko zipo. Mbaramo vipo vikoba, eh? Tuingie kwenye vikoba hivyo, vitatusaidia kujiendeleza. Lakini ukikopa zile pesa, mmoja alikopa, badala ya kulipa yeye akaenda kuzinywea boha.
Akazinywea bwa. Sasa saa ya marejesho sasa ni kukimbia. Hapo ndio kazi inapokuwa hapo, ni kukimbia. Ni vizuri ukikopa basi fanya shughuli za maendeleo, panda maharage, weka mpira wako, nywesha vizuri, pata mazao mengi, na Bwana ataweka baraka yake mahali hapo. Bwana asifiwe sana. Tena siku hizi tusijiingize sana, maana yameingia mambo haya, tamaa ya mali. Tamaa ya mali imeingia sana, kwa hiyo upendo umepungua. Tumesikia kwenye vyombo vya habari binti yule ameamua kumuua mama yake ili apate mali. Tulisikia mambo haya. Vijana waliamua kumuua baba yao ili wapate mali. Mambo ya ajabu sana katika nyakati hizi. Tamaa za dunia hii zimeingia kwa hatua kubwa sana. Mungu yeye anatuita kwa njia ya neno hili kwamba tusiingie katika tamaa hizo, bali tupendane sisi kwa sisi, tena kupendana kwa dhahiri, kwa nguvu zote, si kwa neno tu. Na neno hili kupenda kwa nguvu zote ni kumpenda Mungu wetu, kama tulivyoona kumpenda kwa kujitoa katika kazi zake. Kanisa hili tumeshangilia, watu wamejenga nyumba hii ya mtumishi hapa, lakini kunawezekana kuna wengine hawajachanga hata kidogo, lakini huko anajifanya na yeye anampenda Mungu. Wakiambiwa sasa ni michango, yeye anapita pembeni. Ni wakuvuta sana. Tujitoe katika shughuli za kumpenda Mungu kwa moyo wetu wote, kujitoa kwa imani ya kweli. Tena tusiharibu uumbaji wa Mungu kwa kukata miti. Huko ni kuonyesha upendo kwa Mungu wetu. Tujitoe sana kutunza mazingira katika maeneo yetu. Tuipende hata nchi yetu katika nyakati hizi. Na niseme, nisiache kutaja hili ambalo limejiingiza sana katika kanisa nyakati hizi. Wale ambao wanajifanya wao wanakuja na mafundisho potofu katika kanisa. Najua wanakuja hata katika vijiji vyetu kujifanya wao ni manabii walioitwa kuwa manabii, lakini hawafundishi habari za kutubu dhambi katika unabii wao. Wao wanafundisha habari ya maendeleo na mafanikio tu ya kupata fedha katika ulimwengu huu. Wamewadanganya watu sana kwamba wewe ukija kwangu nikikuombea kesho utakuwa tajiri bila hata kufanya kazi. Tujiepushe na watu hao, maana upendo huu wa Mungu unaotujia, unaotuzunguka haupendi hayo, maana upendo wa Mungu hukataa mabaya. Lakini tunapopenda, tuipende na nchi yetu, kuitangaza nchi yetu na uzuri wake. Wale waliotoka Dar es Salaam na wanaokwenda mahali mbalimbali wakaendelee kutangaza uzuri hata wa milima hii ya Mbaramo, ili watalii waje kutembea huku, watangaze uzuri huo. Tunampongeza rais wetu ambaye amerekodi ule mkanda unaitwa Royal Tour, akionyesha vyanzo vyetu na mbuga za wanyama katika nchi yetu, na tumeona watalii wameanza kuongezeka katika nchi hii katika mwaka huu kwa kupitia sinema ile. Tuendelee kuipenda nchi yetu na kuwa wazalendo, tukipenda rais wetu na wasaidizi wake. Lakini nilete wito hata wakati huu tunatangaziwa kwamba kuna sensa mwaka huu, tena ni mwezi ujao, tarehe 23, tarehe 23. Tujitoe sisi sote kuhesabiwa katika sensa ile, maana ni kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Nchi isiyofahamu idadi ya watu wake haiwezi kupanga mipango ya maendeleo. Tujitoe sana. Wengine walifikiri kwamba ukienda kwenye sensa ile, maana siku hizi watu wana mahitaji, ni kwa ajili ya kupewa magari, ni kwa ajili ya kupewa nyumba, kwa ajili ya kupewa fedha. Hapana, tunahesabiwa ili nchi ijue idadi ya watu wake na kupanga mipango ya maendeleo. Tujitokeze kuhesabiwa katika mwaka huu, maana sensa ni kwa ajili yetu. Na mwisho, ndugu zangu, niwaletee wito huu sasa. Sisi sote tujitoe kwa moyo kumpenda Mungu wetu, lakini kuwapenda hawa wenzetu wanaotuzunguka, kumpenda jirani yako kama nafsi yako, kama neno la Mungu linavyotufundisha. Tusipende kwa neno tu, bali tupende kwa tendo. Vijana wangu ambao mnabarikiwa siku hii ya leo, kaendeleeni kuonyesha upendo mkamilifu katika maisha yenu, mkiwapenda wazazi, mkipendana ninyi kwa ninyi, mkiwapenda ndugu, na zaidi sana mkimuomba Mungu ili aendeleze kuweka baraka zake kwa kila mmoja katika ulimwengu huu. Na Mungu wetu aendelee kutubariki, alibariki neno lake na kuendelea kututia nguvu sisi sote, tukaendelee kupendana kwa moyo, huku tukimtanguliza Mungu, yeye ambaye anaweza kutufanikisha katika mengi katika ulimwengu huu. Na Mungu alibariki neno lake. Amen. Tutulie na kuomba. Tunakushukuru Mwokozi wetu Yesu Kristo kwa neno lako la uzima. Asante kwa kuwa unazungumza nasi kwa lugha nyepesi, kwamba tusikae kimya tukiona wahitaji, kwa kuwa hii ni amri mpya umetupa, tupendane. Wanaohitaji ni wengi katika jamii yetu, tukawapende na kuwahudumia. Tupe mioyo hiyo ya kusaidiana. Lakini zaidi sana tusipende kwa neno tu, bali kwa tendo, kwa kufanya yale yanayokupendeza wewe kwa wale wanaohitaji. Zaidi sana uwe nasi, tuendelee kukupenda wewe Mungu wetu, maana wewe ndiye uliyetuumba, tukupende wewe tukizishika amri zako, ili mwisho wa maisha haya nasi tukawe sehemu ya wale watakaourithi uzima. Katika jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.